Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge amewaagiza wadau wa elimu mkoani humo kushirikiana na wazazi ili kuhakikisha chakula cha mchana kinapatikana kwa shule zote za kutwa za msingi na sekondari. Dr. Binilith amesema kufanya hivyo kutachangia kuongeza mahudhurio ya wanafunzi na hivyo kuongeza ufaulu. Noela Njawa ameandaa taarifa zaidi kutoka Mbinga mkoani Ruvuma.
Chakula ni kichocheo kikubwa sana cha matokeo chanya kama kinakuwepo shuleni.
Akifungua mkutano wa tathmini ya elimu mkoa uliofanyika wilayani Mbinga, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge ameiagiza kila halmashauri ihakikishe wazazi wanachangia chakula ili kuwezesha wanafunzi kufanya vizuri shuleni.
Kila halmashauri iende ikasimamie vile vikao wanavyofanya wazazi na kuwatambua wazazi wa watoto husika katika shule, kuona kwamba kila mzazi anachanga chakula. Ni muhimu sana tuone kwamba kila shule wanapata chakula mlo angalau huu mmoja kwa shule za sekondari na shule za msingi.
Pia mkuu wa mkoa amewaagiza wakuu wa wilaya na wakurugenzi kupata idadi halisi ya mahitaji ya madawati katika msimu huu mpya wa masomo kwa kuwa kumekuwa na ongezeko kubwa la wanafunzi.
Zinaonekana kwenye takwimu wanafunzi walioingia ni wengi kuliko wale waliotoka. Kwa uhaba madawati upo. Kwa kuwa wilaya na wakurugenzi ifanyike tathmini upya ya kuona uhalisia wa upungufu wa madawati, na wakati tunafanya tathmini swala la kutengeneza madawati mapya liendelee kama kawaida.
Naye afisa elimu wa mkoa wa Ruvuma Kinderu Saidi amesema moja ya masuala yanayochangia kuwepo kwa ufaulu mzuri kwa wanafunzi ni pamoja na kuwa na mitihani ya mara kwa mara na kuwamotisha walimu ambao shule zao zimefanya vizuri na kuwa chachu kwa wengine.
Tunahakikisha kama tunawamotisha walimu ambao wapata nafasi za kwanza, tumewazawadia zawadi. Mshindi wa kwanza 200,000, 150,000, 100,000 na makombe kwa halmashauri.
Baadhi ya wadau wa elimu wamesema kuwepo kwa mazingira rafiki shuleni na kutoa elimu kuhusu umuhimu wa elimu itasaidia kuwepo kwa ufaulu mzuri kwa wanafunzi.
Kikubwa ni kuweka vivutio, kumtoa mtoto nyumbani kwenda shule. Pale shuleni pale mahali pazuri, pana michezo, viwanja viko vizuri, vyoo vizuri, madawati na kadhalika.
Kikubwa ni kuwaelimisha tu, hakuna jambo lisilowezekana.
Mkutano wa tathmini ya elimu licha ya kuangalia mafanikio na changamoto za elimu kimkoa, pia ni fursa ya kubadilishana uzoefu katika kuboresha elimu. Nikiripoti kutoka wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma, mimi ni Noela Njawa wa TBC.